Kama wewe ni mtu ambaye huwa unapendelea sana kuvaa nguo nyeusi au mavazi yenye rangi nyeusi, basi kuanzia leo usivae nguo nyeusi kabla hujamaliza kutazama hii video. Simaanishi kwamba nguo nyeusi ni mbaya au hutakiwi kabisa kuivaa, hapana. Kuna wakati sahihi wa kuvaa nguo nyeusi na kuna wakati ambao hutakiwi kabisa kuvaa nguo nyeusi. Kwa nini nakwambia hivyo? Endelea kunifuatilia katika video hii. Ninaamini utatoka na kitu kikubwa sana siku ya leo. Rangi nyeusi kikawaida, hapa nitaongelea katika pande zote, kisayansi na pia kiroho. Nikianza kisayansi, rangi nyeusi huwa ina tabia ya kuabsorb au kwa Kiswahili tunasema kunyonya joto pamoja na mwanga. Kwa msamiati wa kitaalamu zaidi tunasema kusharabu. Na ndio maana katika msimu wa joto ukivaa nguo nyeusi lazima utajisikia hali ya joto inazidi zaidi. Na hata katika suala la rangi za nyumba, kwa mfano ukipaka rangi nyeusi ndani ya nyumba yako lazima utaona kuna hali ya kigiza fulani hivi. Hata kama ukiwasha taa kunakuwa na giza fulani hivi linatengenezeka, tofauti na yule ambaye amepaka rangi inayong'aa. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu rangi nyeusi huwa ina absorb au inanyonya ule mwanga na hairudishi, au tunasema haireflect. Na vivyo hivyo katika joto, inanyonya joto kwa kasi sana na kuliachia taratibu mno, tofauti na rangi zingine. Sasa hii haijaishia tu kisayansi, katika kiroho rangi nyeusi pia ina vitu vyake inafanya. Leo nataka nikwambie kitu ambacho kinaweza kikawa ni kigeni kidogo masikioni mwako. Naomba unisikilize kwa makini sana. Tukija katika ulimwengu wa kiroho, rangi nyeusi pia ina sifa ya kushikilia negative energy. Kwa hiyo ukiwa katika eneo ambalo lina negative energy au nguvu mbaya, huku ukiwa umevaa nguo yenye rangi nyeusi, kuna uwezekano mkubwa wa hizo nguo zako ulizovaa kuvuta zile negative energy na kuja kujiattack katika mwili wako na kukusababishia madhara. Na ndio maana siku hizi katika misiba watu wameacha kuvaa nguo nyeusi, wanavaa nguo nyeupe. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini? Nafahamu zipo sababu nyingi sana watu wanazisema, lakini mojawapo pia ni hii hapa. Hapo zamani Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla hatukuwa na utamaduni wa kuvaa nguo nyeupe misibani. Ilikuwa tunatinga nyeusi, tena full black kuanzia juu mpaka chini. Lakini kwa sasa imeingia tamaduni mpya ya kuvaa nguo nyeupe misibani, yani full white. Nataka tu ufahamu kwamba kuna siri fulani katika nguo nyeusi. Sasa wacha nizungumzie hii nguo yenye rangi nyeusi katika maisha yetu ya kawaida, tunapokuwa majumbani au tunapotoka out. Unapokuwa nyumbani kwako, halafu upo katika harakati za hapa na pale za kufanya usafi au kufua, kazi yoyote ile nyumbani, epuka sana kuvaa nguo nyeusi, na hasa katika suala la kufanya usafi. Unapofanya usafi unaondosha negative energy ndani ya nyumba yako, na zile negative energy unazozitoa ndani ya nyumba yako huwa zinatafuta mahali pa kwenda. Sasa mara nyingi huwa zinakimbilia sehemu yenye uficho uficho, yenye giza giza, sehemu yenye rangi nyeusi au katika nguo zenye rangi nyeusi. Na ndio maana ndani ya nyumba yetu hatushauriwi sana kupaka rangi nyeusi. Wengi mnaweza mkasema ni katika suala la muonekano au katika suala la tabia ya rangi nyeusi kuabsorb joto, lakini pia kiroho rangi nyeusi huwa inadaka na kunyonya negative energy. Kwa hiyo haijalishi utafanya spell ya aina gani, haijalishi utafanya usafi wa aina gani, zile negative energy zitaendelea kubaki ndani ya nyumba yako. Sasa kama utakuwa unafanya usafi ndani ya nyumba yako huku umevaa mavazi yenye rangi nyeusi, maana yake zile nguvu zitakwenda kujiattack kwenye nguo zako na kukuingia ndani ya mwili wako. Matokeo yake utayaona vipi? Ghafla utaanza kujiona ni mtu ambaye umechoka, unajisikia tena huna mudi ya kufanya kazi, unaanza kupata mawazo mabaya. Hiyo yote ni ishara ya kwamba umevamiwa na negative energy au nguvu mbaya ambazo zimetoka ndani ya nyumba yako. Nafikiri hii hali ya kuchoka ghafla au kujisikia vibaya ghafla ilishawapata watu wengi sana mkiwa majumbani mwenu, lakini mlikuwa hamjui ni kwa nini unajisikia hali hiyo hapo. Au unakuta mtu ghafla kichwa kinaanza kumgonga, Kichwa kikali mno, anaacha kabisa na kufanya kazi. Hiyo yote inatokana na nguo uliyovaa, my dear. So naomba nikushauri my dear, unapokuwa katika suala lolote lile linalohusisha na kusafisha mahali, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni ofisi fulani au sehemu yako ya biashara, epuka kufanya usafi huku ukiwa umevaa nguo yenye rangi nyeusi, kwa sababu nguo hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kudaka energy za aina yote. Unaweza ukavaa nguo ya dark blue, unaweza ukavaa nguo nyeupe, ya njano, rangi nyingine yoyote ile, lakini epuka kuvaa nguo nyeusi. Pia epuka sana kuvaa nguo yenye rangi nyeusi katika shughuli zako za kukuingizia kipato. Inaweza ikawa ni shughuli za hapo hapo nyumbani, labda wewe ni mama wa nyumbani, unapika vitumbua, unauza chapati, au una duka lako hapo nyumbani. Epuka kuvaa nguo yenye rangi nyeusi. Na pia hata wewe ambaye unatoka, either unaenda kazini au una kibarua chako umeajiriwa somewhere, epuka sana kuvaa nguo yenye rangi nyeusi. Nguo nyeusi itakusababishia bahati mbaya na mwisho wa siku utajikuta unachelewa kupata mafanikio katika biashara yako au katika kazi yako unayoifanya. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa hiyo ina maana hata suruali nyeusi nisivae, t-shirt nyeusi nisivae, au blouse yangu nyeusi nisivae? Hapana. Naomba unisikilize kwa makini sana. Nitakuelekeza namna ya kuminimize rangi nyeusi katika mavazi yako unayovaa. Hakikisha nyeusi haizidi, yani rangi nyeusi haizidi katika mavazi yako. Kwa mfano, kama ni t-shirt nyeusi, basi hakikisha chini unaweka rangi nyingine ambayo inaenda kuminimize ile rangi nyeusi. Au kama umevaa suruali yenye rangi nyeusi, basi hakikisha juu usipige tena black, ukawa full black. Hakikisha juu unaweka nguo yenye rangi nyingine au yenye mchanganyiko na rangi nyingine ili uweze kuminimize ile rangi nyeusi. Mahali sahihi pa kuvaa full black, yani kuanzia juu mpaka chini, ni katika mitoko mingine ya kawaida ambayo haihusishi kufanya usafi au haihusishi kufanya kazi za kukuingizia kipato. Kwa mfano mitoko, ukiwa unatoka na marafiki zako au unakwenda kwenye sherehe, hapo unaweza ukapiga suti full black kuanzia juu mpaka chini, au wewe mdada unaweza ukatinga gauni lako jeusi ukachanganyia na kaua keupe, hiyo haina shida. Lakini unapotaka kwenda katika shughuli zako za kukuingizia kipato, my dear, epuka sana rangi nyeusi kama unataka kupata mafanikio katika maisha yako. Epuka sana kuvaa rangi nyeusi katika shughuli zako za kukuingizia kipato. Siku zote huwa ninawaambia kwamba huu ulimwengu una siri nyingi sana, na ukifanya kazi au ukiendesha maisha yako kwa kuzingatia misingi na kanuni za kiulimwengu, ni lazima utakula mema ya nchi. Baadhi ya watu ambao tayari wanafahamu siri hizi wanazizingatia na tayari wanaona matokeo mazuri. Na wewe ukiamini ukatekeleza, utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Na pia nataka niwape siri nyingine kuhusiana na hizi rangi. Kama kazi yako ni kazi ngumu ambayo inakuchosha, haijalishi ni kazi ambayo inatumia nguvu za kimwili au nguvu za kiakili, maadam tu ni kazi ambayo inakuchosha sana, basi hakikisha unaweka rangi ya njano. Yaani katika maeneo yako ya kazi unapaka rangi ya njano. Unaweza ukapaka kwenye meza yako au kwenye kiti chako. Kwa nini nakwambia rangi ya njano? Rangi ya njano ni rangi ambayo ina boost energy. Sijui mnanielewa. Kama ukiwa katika kazi yako afu ukajisikia uchovu uchovu, ukiangalia rangi ya njano kuna energy fulani inaongezeka ndani ya mwili wako. Kwa hiyo utajikuta muda wote unakuwa active katika kazi yako na unapata mudi ya kuzidi kufanya kazi yako. Kama rangi ya njano utakuwa huipendi, unaweza ukapaka rangi ya orange. Hizi rangi mbili, yani orange pamoja na njano, ni moja kati ya rangi ambazo zina boost energy ndani ya mwili wako. Unaweza usiamini hiki kitu, lakini nenda kafanya, alafu wewe mwenyewe utaona. Yaani ni moja kati ya rangi ambazo zinakuongezea ari na mudi ya kufanya kazi. Sasa kama katika ofisi yako umejaza sana marangi meusi au rangi za kuzimazima muda wote, Itafika mahali utajikuta unakosa mudi ya kufanya kazi au unakosa nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Ni kwa sababu zile rangi zimenyonya nguvu yako. Kwa hiyo unajikuta unafanya kazi kwa muda mfupi sana. Baada ya hapo unakuwa haupo active, unajilazimisha tu na mwisho wa siku unaharibu. Kwa hiyo zingatia sana. Rangi ya njano na rangi ya orange ni moja kati ya rangi muhimu sana ziwepo katika ofisi yako. Haimaanishi kwamba upake rangi ya njano kote ofisi nzima njano, hapana. Kisehemu kidogo tu unachanganyia, unaweza mwenyewe uka design kwa namna ambayo unapenda. Na pia kwa wale watu ambao wana ofisi majumbani mwao, yani kazi wanazifanya wakiwa nyumbani, naomba niwaambie vitu hivi hapa, mvizingatie sana. Ili uweze kupata mafanikio, zingatia mambo yafuatayo. Hakikisha unatenga eneo maalum kwa ajili ya kazi yako, na hilo eneo linakuwa hapo siku zote, na direction inakuwa ni hiyo hiyo siku zote. Na zipo direction maalum kwa ofisi ambazo zipo majumbani ili kuweza kuvutia energy nzuri katika kazi yako. Hakikisha ofisi yako haigeukii magharibi au kusini. Sijui mnanielewa? Isigeukie magharibi au kusini. Ofisi yako inaweza ikageukia mashariki. Mashariki ni upande ambapo jua ndo linachomoza. Huu upande unavutia ustawi mzuri katika biashara yako. Na kaskazini ni upande mkuu wa ulimwengu. Huku ndiko nguvu zote zinakotokea. Ukigeukia upande huu unavutia mafanikio na ustawi mwingi sana wa pesa katika kazi yako. Na hapa ninazungumzia kazi ya aina yoyote ile, uwe unapika vitumbua, uwe unauza ubuyu, unachoma chapati, au unafanya kazi za online. Kuna ile hali unakuta mtu yeye anafanya kazi ya online, kwa hiyo ana deal tu na laptop. Leo unaweza kumkuta yupo kitandani ndo anafanyia kazi yake, kesho anaenda sebleni anafanyia kazi yake, siku nyingine anaweka kwenye mapaja anafanya kazi yake. Hapana, that is a big no. Kama unataka mafanikio, tengeneza ka ofisi kako hapo nyumbani. Kama una deal na kompyuta yako au na simu yako tu, weka kameza kazuri, unaweza kuona hapo kwenye video. Tengeneza kameza kako kazuri, elekea upande mzuri, piga kazi. Na unatakiwa uheshimu hiyo ofisi yako. Kila siku ukitaka kufanya kazi, unakwenda hapo katika ofisi yako unafanya kazi. Ukimaliza unafunika, unaendelea na mishe zingine. Na kwa wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo kama vile kuchoma maandazi, kuchoma chapati, hakikisha unatengeneza ka ofisi kako, official kabisa, unakaheshimu. Tengeneza vizuri, weka upande mzuri, geukia upande wako, piga kazi. Kila siku unaenda katika ofisi yako, unapiga kazi, ukimaliza unaendelea na mishe zako zingine. Usiwe rafu, leo umegeukia huku, kesho umeenda huku, kesho upo ndani. Hapana. Unatakiwa kuiheshimu kazi yako na ulimwengu pia utaiheshimu kazi yako. Utaona jinsi ambavyo ulimwengu nao unakureward kwa kukuletea nguvu nzuri katika kazi yako au katika biashara yako, na mafanikio utayaona. Kumbuka kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wamefanikiwa na wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo kama umejikuta kwa namna moja au nyingine umeingia katika channel hii na unatazama hii video, fahamu kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya, umeletwa hapa kwa kusudi maalum na wewe tayari ni mtu ambaye umefanikiwa. Ukiamini ndivyo ambavyo inakwenda kuwa katika maisha yako. Ili kuthibitisha hilo, andika hapo chini katika comment, mimi ni mtu mwenye mafanikio hapa duniani. Na kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo ambavyo inakwenda kuwa katika maisha yako. Kuna nguvu kubwa sana katika kuandika. Nilishafundisha sana katika video zangu za nyuma. Unapoandika kuna nguvu unaiweka katika yale maandishi, na nguvu hiyo inakuwa inaishi katika maisha yako yote. Na unapotekeleza haya ninayokufundisha hapa, inatakiwa uwe na vitu vitatu ndani yako. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu ni nguvu za asili ambazo zilikuwepo tangu kuumbwa kwa dunia, na ndizo nguvu ambazo zilitumika kuumba dunia, sayari na vitu vyote hapa ulimwenguni.
Na kitu cha pili, hakikisha unaamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Kila binadamu huwa ana nguvu ya mtetemo iliyopo ndani yake. Nguvu hizi unaweza kuzitumia kuamrisha kitu chochote kile hapa duniani na kikatokea. Na kitu cha tatu, hakikisha unaamini katika jambo unalolifanya. Amini kwamba hiki ninachokifanya kinakwenda kuniletea matokeo mazuri. Ukiwa na vitu hivyo vitatu, my dear, hakuna jambo lolote lile ambalo litakusumbua hapa duniani. Na ninaomba tu nikwambie jambo hili hapa. Watu wote unaowaona hapa duniani wamefanikiwa. Kitu cha kwanza kabisa, walijiwekea positive mindset kuhusiana na mafanikio vichwani mwao. Positive mindset ni mtazamo chanya. Unatakiwa uwe na mtazamo chanya kuhusiana na mafanikio. Jiwazie mema kuhusiana na mafanikio. Ukishawaza kushindwa au kufeli, au ukishaweka ile wazo la kwamba mimi ni maskini, mimi siwezi kufanya kitu fulani, basi huwezi kufanikiwa hata siku moja. Hata ufanye spell ya aina gani, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hakikisha unabadilisha huo mtazamo wako kichwani mwako. Anza kujiwazia kuhusu mafanikio. Anza kujiwazia kwamba wewe unaweza. Na ndio maana huwa ninawasisitiza sana kujitamkia maneno positive, maneno yenye nguvu. Anza kusema kwamba mimi tayari ni mtu mwenye mafanikio, mimi ni tajiri. Ukishaanza kuwaza hivyo, ndivyo ambavyo mwili wako unaanza kurespond na nguvu za ulimwengu zinaanza kurespond juu yako. Utaanza kuona mawazo, yani the way tu unavyojiwazia, vitu vinaanza kujileta vyenyewe. Unaanza kuletewa watu waliofanikiwa, unaanza kupata watu wenye mafanikio, na kila unalolipanga linaanza kufanikiwa. Hiyo inaanzia kichwani mwako. Nguvu za ulimwengu haziwezi kufanya kazi dhidi yako kama wewe tayari umeshaweka mtazamo wa kushindwa. Nguvu za ulimwengu hazifanyi kazi kwa watu ambao ni dhaifu au wanyonge. Nguvu za ulimwengu huwa zinafanya kazi vizuri sana kwa watu ambao wapo strong, watu wana nguvu na watu ambao wana positive mindset. Na ndio maana hata katika maombi, unapofanya maombi kwa nguvu za ulimwengu, maneno yake huwa yapo tofauti na maombi ambayo watu huwa tumeyazoea. Ukitaka ulimwengu ukuletee utajiri, hutakiwi kusema nahitaji utajiri, ninaomba nipate utajiri. Hapana, inatakiwa useme hivi: mimi ni tajiri, mimi nina pesa nyingi, mimi ni mtu mkubwa hapa duniani. Yaani the way unavyotamka hivyo, hapo ndipo unaruhusu sasa nguvu za ulimwengu zianze kufanya kazi dhidi yako. Hayo ndio maneno unayotakiwa kuyatumia katika kuomba ulimwengu ukuletee kitu unachokitaka. Unatakiwa uoneshe ulimwengu kwamba hicho kitu unachokihitaji tayari umeshakikubali na umesharuhusu kije kwako na unaamini kwamba kitakuja kwako. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna kitu utapata katika video hii. So ninaamini umepata kitu fulani katika video hii. Sasa ili video nyingine zisikupite, hakikisha una subscribe channel hii na kubonyeza kengele ya notification ili usije kupitwa na video nyingine zitakazofuata. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe channel hii. Asante sana.